Jibu kaswali kake yako, kisha baada.
Aya. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kauliza swali kwenye Biblia, huyu mzaliwa wa kwanza nani? Mimi najibu mara moja tu. Biblia yenyewe ituambie Yeremia 9:31, 31:9. Huyu firstborn nani? Biblia ishasema jina.
Naam.
Sasa nishamaliza hiyo.
Aisha
Huyu mzaliwa wa kwanza maana yake firstborn kwa Kiswahili, au sio?
Ndio.
Nishamaliza hiyo, nimefunika. Alafu narudi kwenye uenda wazimu wake. Sikiliza balaa itakalompata.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Watakuja kwa kulia Ndio. Safi. Ndio. Maana
Maana
Safi.
Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu mimi.
Safi. Na Efraimu Takbir.
Allah.
Ameuliza mzaliwa wa kwanza ni nani? Biblia imesema Efraimu ni mzaliwa wa Nimejibu sijajibu?
Wa kwanza. Umemaliza kazi.
Kasha madeni. Sina deni yake. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mzaliwa wa kwanza hiyo kama ni uongo Biblia iwe uongo.
Wakristo.
Hebu tuwapelekee Biblia kule kule.
Wakristo. Naomba usimame kidogo. Mwalimu, mwalimu, tulie kidogo.
Kule kule.
Wakristo, naombeni mtulie. Tuko pamoja eh? Walimu wenu wapo, watasawazisha. Haleluya. Aendelea.
Waislamu takbir. Unajua kanisani wanasemaje? Wanasema hivi, inachoma injilio, inachoma. Ndio wanachomeka. Kwa hivyo sisi hatuna shida. Kwa nini wanachomeka? Kwa sababu hawajapitia madrasa wakapigwa fimbo. Wangekuwa na adabu wanatulia kama Waislamu. 4:21 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 4:21.
4:21 Wakorintho wa kwanza. Tatizo lao hiyo tu, wangekuwa wanaelewa, wangekuwa wanatulia na wanakwenda msikitini. Twende vitu.
Naam. Wakorintho wa kwanza 4:21.
Ndio.
Naam, inasema
Maana hao watu Biblia tumewasomea, kilugha tumewaelewesha, Qur'ani tumewaelewesha, kilichobakia kitu kimoja tu, kikipatikana wanaelewa hawa. Twende vitu, Biblia inasemaje?
Mnataka vipi?
Sasa mnatakaje nyinyi kinandacha nyinyi?
Mnataka vipi?
Mnatakaje?
Mnataka vipi? Nije kwenu na fimbo?
Sasa ni fimbo imebakia. Au ukiwatandika vizuri.
Au mnataka nije kwa namna gani nyie?
Takbir! Akasema Yesu amepatiwa mamlaka na Mungu kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Yesu anasema undacha muongo. Yesu anakataa, hajakuja kuhukumu ulimwengu. Mwalimu wangu, Mathayo 12:47.
Naam. 12:47.
Kama sijakosea Mathayo. Twende vitu. Yohana 12.
Yohana.
Naam.
Naam. Yohana 12
12:47 Yohana. Yesu mamlaka hiyo hana.
inasema
Mamlaka hiyo ishatoka. Mzaliwa wa kwanza, kujeni mupinge Biblia imesema anaitwa Efraimu. Nishajibu swali yake kwa sekunde mbili tu, hata ilikuwa ni kama kunywa maji baridi katika jua la daa. Twende.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyafanye,
Na mtu Safi.
Mimi si mhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu.
Maana Kumbe Yesu hakuja ili ahukumu ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu kazi yake ni gani? Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu. Umeshaulizwa wapi andiko Yesu Mungu anasema msujudieni Yesu.
Msujudieni Yesu.
Mkakosa, mkasema kwamba Mungu amesema tumsikilize Yesu. Aya, ukaulizwa wapi andiko Yesu mwenyewe anasema nisujudieni, ukakosa.
Nisujudieni mimi.
Sasa tunamuuliza Yesu, tukusikilize wewe au tumsikilize Mungu? 5:31 Yohana. Yesu mwenyewe anasema hizi vitu vyenu vyote mnavyovisema sitaki. Mimi mmoja peke yake ndo anatakiwa kutoa ushuhuda, na anayetakiwa kusema hayo sio mwingine isipokuwa ni la ilaha illa Allah. Twende vitu.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe,
Ndio. Mimi nikijishuhudia mwenyewe,
ushuhuda wangu si wa kweli.
Yesu anasema ushuhuda wake si wa nini?
Si wa kweli.
Ushuhuda wake si wa nini?
Sio wa kweli.
Endelea. Yupo.
Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Naye Kumbe Mungu peke yake ndiye anamshuhudia nani?
Yesu.
Na ushuhuda Yesu akitoa aseme nisujudieni sio ukweli?
Sio ukweli.
Mpaka tusubiri kwa nani?
Kwa yeye aliyemleta Yesu.
Na huyu mwalimu anaitwa nani? Abeli.
Naam.
Amekuja hapa kupiga kelele. Unajua Abel jina la kizungu, maana yake Abel, maana yake kengele. Ndio maana anapiga kelele hapa.
Abeli.
Umeona Abel.
Kengele.
Sasa bwana Abeli, umeulizwa na ukajibu vizuri kwamba Mungu hakusema, maana yake ni haramu kumsujudia Yesu.
Kengele.
Anayetaka kusujudiwa ni la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
22:77 Kezaban Arabihi.
Qur'ani.
22:77 na 9 kabisa juu kwa juu inasema.
Twende vitu baba.
22.
77.
Naam, inasema.
Ndio.
Manake. Naam.
Twende 77 tunaenda mpaka 79.
Naam.
Huku nyuma angalia Darun Nadwa.
Naam.
Huku nyuma angalieni huku nyuma. Darun Nadwa.
Hatari sana hiyo.
Ndio.
Inasema 22:78 inasema 77.
77. Ndio.
Enyi mlioamini, swalini, rukuuni, na sujuduni, na mwabuduni Mola wenu.
Enyi mlioamini, swalini, rukuuni na sujuduni, nani? Huyo peke yake ndo anatakiwa kusujudiwa, wale wengine wote marufuku. Ndio maana hata Ndacha alipotoka hapa akasema Mungu amesema tumuheshimu Yesu, au sio?
Naam.
Na ndio maana ukiona watu wanamsujudia Yesu, kumbe wanamheshimu, sio kumwabudu.
Kumwabudu.
Ibada tofauti. Kwa hivyo mambo yako wazi. Waislamu takbir!
Inshallah.
Sijasikia. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Wakristo haleluya. Ndio wananielewa. Nyinyi mnaona waelewi, wanaelewa. Haya.
Aisha, mwalimu wangu subiri kidogo. Mwenyekiti, na nataka nitumie dakika 5 kidogo.
No.
Sawa.
Bado tunamalizia upande huku, alafu tuingie kwenye mambo mengine.
Sawa. Mwalimu wangu shuka, wanataka wamalizie kaswali kao kanyongeza. Utakawafundisha baada ya kuwafundisha
Si swala la nyongeza, tumepatana ule mfumo kwamba akishapanda mwingine anamalizia kama mlivyofanya nyinyi. Tuko pamoja?
anamalizia vipi sijaelewa.
Si majibu kama amelizika hajalizika, sana kuja kusema hoja.
Si ndio hivyo, ndio maana nataka arudi kwanza huyu.
Basi keti.
Haya.
Mbogo, naomba tuzingatie muda.
Dakika 3 wewe. Wewe ndio unachelewesha. Mimi nitamrudisha mwalimu.
Walimu wako hawajiamini. Ukishuka tu unajiamini, ukishuka ukimaliza unapanda.
Mwenyekiti, usiwashambulie walimu. Mbona mimi walimu wako siwashambulii?
Hauna cha kushambulia kwa sababu wanafuata muda wao.
Dakika
Haleluya.
Basi sikiliza.
Mwalimu, naomba upande pale.
Peleka mic.
Peleka mic. Mwalimu, naomba sasa usafishe mazingira na itakuwa tumemaliza mkutano wetu kwa siku ya leo. Basi dakika hizo zianze.
Kwanza mimi sikuuliza swali mzaliwa wa kwanza ni nani. Sikilizeni, swali yangu niliuliza hivi: Mungu ameamrisha mzaliwa wa kwanza malaika wamsujudie. Nikauliza hivi, huyu mzaliwa wa kwanza ambaye Mungu aliamrisha malaika wamsujudie ni nani? Sasa yeye amesema ni Efraimu, na alikuwa amesema ni Adamu wa kwanza. Sasa msomaji, mimi namuongezea wa pili, mzaliwa wa kwanza, sio huyu alisujudiwa na malaika.
Mwalimu, ndio
Hebu nipe Kutoka 2:22.
Kutoka 2:22
Wazaliwa wa kwanza wako wengi, lakini aliyesujudiwa na malaika ni mmoja tu, nitakuonyesha.
inasema hivi 2:20, huyo
Andiko 4:22 Kutoka.
4:22 inasema hivi katika 4:22, kitabu ni cha Kutoka.
Kutoka. Maliza.
Biblia inasema hivi 4:22, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu,
Kutoka. Nani? Ni nani? Kumbe hata Israeli ni mzaliwa wa lakini hajaambiwa asujudiwe na nani?
wa kwanza na malaika
Mimi nikauliza, huyu aliyesujudiwa na malaika Mungu kaamrisha nani? Si ndivyo nimeuliza?
ndio wa kwanza.
Ambaye ni mzaliwa Sasa soma Waibrania 1 mstari wa 8 nimalize, alafu nirudi kwa madarasa. Madarasa wanaenda watoto wazuzu, si ni mtu kama mimi. Soma hiyo
Inasema hivi Waebrania 1:8 inasema hivi katika 1:8, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Ndio. 1:8. Ndio. Nani? Kumbe huyu mzaliwa wa kwanza aliyesujudiwa na malaika ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu Yesu Kristo na malaika.
Ambaye ni nani? Kwa hivyo Yesu ndiye alisujudiwa na nani? Hiyo hakuelewa. Sasa tuende kwa kwenda madarasa.
Madrasa,
Haya, nisomee katika hadithi iliyo sahihi kabisa.
kitabu inachoitwa Umudul Ahkami
Kama uliwahi enda madarasa, hebu sikia Ndio.
inasema, na watoto mazuzu,
Na watoto nani?
na watoto mazuzu waliofeli ndio hupelekwa madrasa.
Kumbe wale wanaenda madarasa ni watoto waliofanyaje?
Mazuzu waliofeli madrasa.
Ndio wanaenda wapi? Alafu akasema takbiri. Hiyo takbiri wachia hawa mama. Wewe ni mwanaume usiseme takbiri.
Inasema
Bulughul Marami
Abu Huraira,
hadithi ya 175.
Abu Huraira amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kusabihi ni kwa wanaume.
Ndio. Amesemaje? Maliza.
Na kupiga takbir ni kwa wanawake.
Kumbe ili upige takbiri lazima uwe nani?
Mwanamke.
Wewe enda ambia wale wa mama wakupe dera uvae, alafu kuja upige hapa.
Vijora.
Sasa mada ya leo ni ya kwamba yule aliyesujudiwa na malaika sio mwingine bali ni Yesu mwana wa Mungu. Imekauka hivyo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wakristo, haleluya. Tikisa mkono. Tikisa mkono tena. Tingishika mwili. Haleluya. Ubatizo ni bure. Ubatizo ni bure. Njooni mnione hapa kwenye koti jeusi. Nitakubatiza, na kama ni Muislamu na kukupa baridi tutakuchemshia maji. Mbogo hata pilipili tutakuwekea ili tuweze kukubatiza. Mzee wetu. Maana kule hakuna kitu. Kaa kiti chapo. Mpe kiti mzee aketi. Keti, keti, kiti mzee wetu. Mbogo.
Mwenyekiti, unapoteza muda.
Naomba usimame uweze kufanya kile ambacho unataka kukifanya.
Nisikilize kwanza.
Ndio.
Mwalimu wako ameshatumia dakika zake za nyongeza.
Ndio.
Kwa hiyo namleta mwalimu wangu apitie dakika zake za nyongeza kisha nitamruhusu aendelee. Haina shida.
Tumemaliza.
Umemaliza nini sasa?
Hapana.
Kwani huyo mwalimu alikuwa anajibu, alikuwa anauliza? Huyo aliyepanda hapo.
Sikiliza Mbogo.
Nakuuliza swali. Huyo mwalimu wako alipokuja alikuwa anajibu au anauliza?
Nataka nikukumbushe.
Kumbusha.
Dakika 3 za kuuliza. Tuko pamoja eh?
Sawa.
Dakika 5 za kujibu. Alafu dakika 5 zilikuwa ni
Mbona ueleweki?
nakubali nakataa. Tulia kidogo.
Weka mic chini. Mbona unashindwa kuelewa? Huyo mwalimu wako alikuja kuuliza au kujibu? Huyo mwalimu wako alipotoka sasa hivi.
Amekuja kusherehesha mada yake kwamba hajajibiwa.
Dakika ngapi? Dakika ngapi?
3.
3. Na mwalimu wangu anatakiwa aende dakika ngapi? 5.
Hakuna kitu kama hicho.
Weka mic chini. Weka mic chini, weka mic chini.
Sikiliza Mbogo.
Weka mic chini.
Hapana.
Nasikilize kwanza.
Huyu hakurudi. Sawa eh?
Nani?
Huyu hakurudi.
Ulisahau kwamba kada alirudi?
Huyu hakurudi.
Sasa subiri, alirudi Ndacha, ngoja kwanza.
Huyu hakurudi.
Ulimzuia akaja Ndacha badala yake.
No.
Subiri kwanza, ngoja kwanza. Wewe sasa unataka subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Ndacha alikuja kuuliza swali. Nikukumbushe.
Aliyesema kwamba tutachanganya dakika zote, si wewe uliyesema? Sio wewe mwenyewe? Nikakwambia kwamba ngoja mwalimu wangu arudi ili aje, atarudi tena, ukasema anauliza swali anajibu humo humo. Si wewe?
Mbogo umesahau.
Weka mic, weka mic chini.
Tulia, hapana, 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 hapana.
Weka mic chini. Weka mic chini.
Tulia kidogo Mbogo. Wewe umesahau.
Wewe unavuruga sasa.
Wewe umesahau Mbogo.
Nisikize, haya yote unajua tuna rekodi.
Swali Mbogo, nyinyi mmeuliza swali. Sawa eh?
Alafu sawa.
Tuko pamoja eh? Likajibiwa na nani?
Na nani?
Na Abeli.
Kisha nyongeza ilipoulizwa kaja kujibu nani?
Sawa eh? Hiyo kwa imekauka. Yeye alikuwa anasherehesha.
Kakausha. Subiri sasa.
Sawa?
Waislamu takbir. Takbir, tulieni kimya.
Hapo nataka kusema.
Huyu anatafuta uchochoro wa kupita.
Hapana.
Sikiliza kwanza, sikiliza, sikiliza mwenyekiti.
Ndacha ameuliza swali kwenu.
Ngoja, kwani wewe unaogopa nini?
Alipopenda kuuliza swali, dakika zilizobakia ndio akajibu lile swali.
Subiri kwanza.
Kumbuka. Hebu Anuari na Yariti.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Hebu msaidieni Mbogo na utaratibu haujui.
Ngoja kwanza. Wewe ndio hujui utaratibu, mimi nina uzoefu kuliko wewe. Cha msingi ni kwamba aliuliza mwalimu wangu swali, akaja akajibiwa na Abeli, akarudi swali la nyongeza, ukamleta Ndacha. Sasa Ndacha alipokuja mara ya tatu kafuata nini?
Umekosea. Ndacha alikuja kuuliza swali, kumbuka.
Kamuuliza nani?
Kwenu.
Kamuuliza nani? Na kajibu nani? Tuambie kamuuliza nani na kajibu nani?
Si umejibu Yariti pale?
Nani?
Yariti akajibu.
Yariti amekuja mara ngapi hapa? Ngoja kwanza.
Amekuja mara moja, sawa eh?
Amekuja mara moja.
Kujibu, sawa?
Sawa. Anatakiwa arudi mara ya ngapi? Tulia basi. Tulia, tulia. Unataka kuvuruga.
Sasa hiyo ndio upande wenu nyinyi.
Waislamu takbir. Takbir. Yaani anaogopa mwalimu asije pale. Mwalimu nenda pale mezani.
Hapana, hapana, hapana. Hapana Mbogo. Mbogo.
Mwalimu nenda panda jukwani.
Mbogo. Mbogo.
Panda jukwani.
Mbogo.
Ngoja, ngoja. Tulia, tulia.
Hebu tuwe na amani, tuwe na amani.
Subiri kwanza.
Yariti, Yariti.
Yariti, kabla hujasema chochote, mwenyekiti, nisikilize kidogo kwanza.
Hebu tulie.
Nitakuachia nafasi uongee.
Video zimerekodi mwenyekiti, sawa?
Sawa, nisikilize basi.
Zimerekodi video.
Nisikilize basi.
Alafu pia hapa
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
hapo tuongee mimi na wewe.
Tutaongea sasa, subiri basi.
Ngoja nikwambie.
Nisikilize kwanza.
Hapana, sikubali. Japo moja.
Ukubali nini?
Huu mkutano upo kisheria, sawa eh?
Basi waachie,
Sawa.
Hebu tusiweke hoja.
achana nayo.
Sawa.
Basi sawa, haya sawa.
Achie.
Sawa. Ongea mwalimu.
Achie. Waislamu takbir. Kawaida ya katika mazungumzo kama haya mijadala, Unatakiwa mtu mmoja unakuwa abigaman. Yaani upande mmoja unatakiwa kuwa mwelewa, unawaelewa watoto wakipiga kelele unaachia. Sisi sio saizi yao, tumewazidi. Hasa unaweza hata ukawapatia dakika 20, sisi tukatupa 10 tu. Wallahi tunawazika bado. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, waachie dakika hizo 3. Kesho pia wazitumie zingine 3 na kesho wazidishie hata ziwe 5. Lakini hapa kalma ya tauhidi ya la ilaha illa Allah itasimama, kwa sababu Allah anasema wa qul jaa al-haqq.